Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mzimle Kaimu Idarus, mtabibu wa tiba na dawa, mtabibu wa kimataifa duniani. Kama nilivyojieleza, ulimwengu umenufaika na mimi. Alhamdulillah, watu wengi wamesaidika na wamenufaika kwa tiba zangu na matatuzi ninayotatulia watu. Kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za Mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle, rohani ninayetawala naye kitwani kwangu, nimenufaisha ulimwengu alhamdulillah. Na hivi majuzi nilivyojitangaza kwenye TikTok kuwa watu wengi wapate kunufaika na kusaidika, kwa sababu natibu maradhi yote, natatua matatizo na mashida ya watu, nashughulikia mambo ya marohani, na vile vile nasaidia majukumu ya walioshindikana katika mambo yao, kama vile mtu anshikwa kwa dhulma atakafungwa na mtatua, kama vile mtu ataka safari kwa muda mrefu hapati, mambo ya ndoa, mke na mume, mambo ya riziki, kikazi, vyeo na kila jambo, kama mimba mtu ashiki. Alhamdulillah, ulimwengu umenufaika na mimi, nimeusaidia ulimwengu. Nasema tena, baada ya kujitangaza mimi katika TikTok, nimepata wateja wengi sana, wamekuja kwangu kwa shida zao, wakisema wamehangaika sana na wamedhulumiwa sana. Alhamdulillah, wengi wao wametatuka matatizo yao, wamenifurahikia na wamenishukuru kwa kujitangaza, na wamesema hata ingawa wewe uko Mombasa, alikuwa hatujui, twenda kwa watu ambao wametuteza, wametudanganya na wametuharibia. Twakushukuru sana Mfalme Kaimu Bwana Mzimle kwa kazi yako nzuri. Muda mchache tuliokujua kupitia TikTok tumesaidika. Nikamwambia ingekuwa si jambo ambalo halipendezi, ningewaita nikawachukua nikawarekodi, mkajieleza wenyewe, watu wakasikia, dunia ikasikia. Ikiwa muda mchache mnufaika hivyo, je, muda mrefu mtanufaika vipi mkiwa na mimi? Lakini kwa vile siku hizi sipendi tena habari ya kumfanyia mtu jambo likawa alafu nimtukue kwa video au nimtoe kwa magazeti au nimweleze watu wamuone kwa vitu vingine. Hili ni jambo ambalo nimezuia sasa hivi kwa sababu watu wengi hawapendi. Kilichoko nitafanya kazi, mtu akifanikiwa baina yeye na Mola wake na mimi. Asanteni sana na kwa kuja kwangu mliokuja na ambao hamjaja. Haya, sasa nawaita, jiiteni wenyewe. Chukueni namba yangu ya simu ni 0725 920 186, 0725 920 186. Niko Mwandoni, Mombasa. Kila ambaye ana matatizo yake, ana maradhi yake, ana shida za marohani, ana mambo yanamzonga kwa siku nyingi, aje sasa. Simtoi mtu kwa media kwa ninamfanyia alimfanikiwa. La, itakuwa siri yake na Mola wake na mimi. Ulimwengu umenufaika na wachache walionijua kwenye TikTok juzi nilipojitangaza, nashukuru wanufaika, wamefurahi, wamesema kama hukufanya hivyo tungekuwa hatukujui na tusingesaidika. Alinifurahisha zaidi ni bwana mmoja ambaye alikuwako ameshikwa na maradhi ya baridi, ikawa sasa yeye ashapoa baridi, lakini kauli haitoki kwa muda wa miaka miwili. Akaniambia, Mfalme Kaimu, waweza nitamkisha? Akamwambia naweza, biidhnillahi utatamka. Kwa siku mbili tu namfanyia dawa, sasa hivi wazungumza, kauli yatoka. Na alikuwa anadhulumika kwa muda wa miaka miwili, aliona labda ashakuwa bubu ye, hatozungumza tena. Alhamdulillah, huyu ndio uwezo Mungu alionipa na ndio kipawa nilichotukua kwenye ufalme wa kitwa cha wazee wangu. Alhamdulillah, nitafuteni munufaike, musaidike. Namba yangu ya simu ni 0725 920 186, au ingia katika Facebook, katika YouTube na vile vile katika TikTok. Ukiandika Mzimle utaletewa kazi zangu na utaonyeshwa umuhimu mnaofanya katika ulimwengu huu, machache ambayo nimeyaweka kama elimu. Asanteni sana, karibuni Mzimle, nyote nawaita. Mbio mbio, sio muda mrefu.